Mbilinge za usajili ndizo ambazo zinaendelea kwa hivi sasa, na tunaona wachezaji wanahusishwa na wengine wanasajiliwa. Kwa hivi sasa tetesi na moja kati ya jambo ambalo limezua gumzo kuanzia siku ya jana na leo kwa ujumla ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye bado hatujajua ni wapi ambako anakwenda ama timu gani ambayo imempa ofa, lakini taarifa zilizopo ni kwamba hajasafiri na timu yake ya Simba kwenda Uturuki. Taarifa zikiwa nyingi kwamba mkataba wake tayari umeshamalizika, lakini taarifa nyingine zinasema kwamba mkataba wake bado mwaka mmoja, na hivyo masuala ya kimaslahi ndio ambayo yanaleta tofauti kati yake na Simba.
Yote yanawezekana, unajua, kwa sababu ya Chama alirejea Simba ikiwa ni dirisha dogo. Maanake toka amerejea Simba ana msimu mmoja na nusu. Kwa hiyo moja kwa moja kama mkataba wake kama inavyozungumzwa ulikuwa ni miaka miwili na nusu, hiyo inakuonyesha moja kwa moja kwamba bado pia kuna mwaka mmoja ambao ana nafasi ya kwenda kuutumikia tena. Kwa hiyo hata Imani Kajula kwa maana CEO wa Simba amethibitisha kwamba mkataba ambao Chama anao yeye pamoja na Simba ni zaidi ya ile ambayo ina uwezo wa mchezaji akaletewa ofa, kwa maana ya umezidi miezi 6. Kwa hiyo maana yake wenye mamlaka ama wenye uwezo wa kufanya Chama aondoke Simba ni Simba wao wenyewe pale ambapo watakuwa wamepokea ofa kutoka katika klabu yoyote. Lakini inawezekana pia issue ya maslahi, kwa sababu mikataba unajua ni makubaliano binafsi. Kwanza kuna ile picha ya jumla kwa maana ya mkataba unaisha lini, mmesainiana hivyo, lakini kuna ile kila baada ya kipindi fulani kuna uwezekano wa kuongezeka kitu kutokana na kile ambacho mchezaji ameweza kudeliver kwenye timu. Ukiangalia Chama kwa msimu uliopita ambao ndio umekuwa ni full season kwa upande wake, amekuwa bora akiwa na Simba kwenye maeneo yote ambapo ameshiriki nao, kuanzia kwenye klabu bingwa barani Afrika amekuwa bora sana, mbali zaidi mpaka kwenye ligi kuu pia amekuwa bora. Kwa hiyo maana yake kile ambacho Simba walikihitaji kutoka kwa Clatous Chota Chama waliweza kukipata. Inawezekana sio kwa 100%, lakini kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kuongezea katika kile ambacho yeye amekifanya, inawezekana mkataba na ulikuwa unatoa hayo maelekezo, lakini labda Simba wameshindwa kutekeleza kwa sababu kama ratiba ya timu, maana yake moja ya eneo ambalo mchezaji anatakiwa kutimiza majukumu yake kwa 100% basi ni kushiriki pia michakato ya timu, kwa maana katika kipindi hiki hakuna ligi, maana yake mchezaji hawezi kwenda uwanjani kucheza mechi za kimashindano, bali atakuwa ni sehemu ya timu kwa ratiba ya timu namna ambavyo itakuwa inazungumzwa. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Clatous Chota Chama kwa taarifa zinavyoeleza, yeye hajaondoka na timu, maana yake amejiengua kutoka katika hicho. Hiyo moja kwa moja inakuonyesha kuna changamoto baina ya Chama na Simba ambayo kimsingi wanahitajika sasa wakae chini ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakahandle hii issue. Na taarifa zinaeleza kwamba mkataba baina yao umeisha, kwa maana kulikuwa kuna hiyo changamoto ya ikiaminika kwamba Simba wanadai bado wako naye, Chama yeye kwa taarifa zinavyoeleza kwamba mkataba umeisha. Na hii ilishatokea pia, unaweza kukumbuka kesi ya Bernard Morrison, wakiamini Yanga wakiamini walimuongezea miaka miwili, lakini yeye pia akiamini kwamba alishamaliza kile kipindi ambacho walikuwa wamepeana cha miezi 6. Kwa hiyo ile miaka miwili ikaingia kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo inawezekana yote yakawa yako kwa upande sawa, kwa maana Chama akawa yuko sahihi kwa kile anachokiamini na Simba nao wakawa wapo sahihi kwa kile ambacho wanakiamini, mpaka pale maamuzi sasa ya hii michakato ya kimkataba itakapofanywa kazi.
Baadhi ya taarifa zinaweza kwamba Chama kwenye vipengele vyake kuna aina ya pesa ambayo anatakiwa kuipata baada ya kipindi fulani. Sasa hivyo havijatekelezeka na Simba wanasema kwamba mkataba huo ulisainiwa chini ya Barbara Gonzalez, kwa hiyo uongozi uliopo sasa ni kama hautambui hivi.
Sifikiri kwa sababu Barbara ni sehemu ya Simba kwa kipindi hicho alichokuwa, na ukisoma vizuri wakati Barbara anasema kuondoka Simba, alitoa mwezi mmoja wa kujadili, yani wa kufanya mawasilisho ya vitu vyote ambavyo alikuwa yuko navyo. Yani haikutokea tu Barbara aliondoka Simba overnight, yani ilikuwa ni kitu cha kushangaza au cha kuchekesha sana. Walizungumza kwa maana ya mimi naondoka, lakini nitatoa kazi zangu zote ambazo nilikuwa nahitajika kuzifanya, kwa maana kukasimisha watu wengine ambao wanakuja ili wasipate tabu. Sasa inakuwa ni jambo la ajabu kiongozi aje azungumzie hivyo. Sifikiri, nafikiri labda ni mambo tu ambao wanaendelea kwenye mitandao. Simba hawatakuwa sawa sawa kuongea kitu kama hicho kama taasisi, kwa sababu Barbara alikuwa ni sehemu ya wao na Imani Kajula amekuja kuwa CEO Simba ni baada ya Barbara. Kwa hiyo naamini Michakato yote ambayo ilikuwa inafanywa na mtendaji mkuu aliyetoka, huyu aliyekuja anaitambua. Kama kulikuwa kuna makosa ndani yake, lazima na yeye ataangalia namna gani hayo makosa yalikuwa na wanafanya vipi, na kama kulikuwa kuna kupatia basi wataendelea katika njia, lakini sio kwamba wanaweza wakaja front wakasema kwamba hawatambui kile ambacho Barbara aliwahi kukifanya huko nyuma, hususan kwenye mambo ya kimikataba.
Hapo hapo kwa Barbara, Barbara ameposti moja ya maneno ambayo ameweka, ametweet kwenye ukurasa wake wa Twitter, lakini maneno hayo yamesomeka kwamba usilipize ubaya kwa ubaya, lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Maneno hayo kama alivyo, amechukua ile screenshot Clatous Chota Chama na ameweka kwenye Insta story yake. Sasa hapa kwenye mnyonge kudai haki zako, inawezekana tuamini sasa kule ambako tunasema kwamba anaidai Simba na hajataka kuwa mnyonge.
Ya, unajua mitandao ya kijamii pia kwa sasa hivi imekuja na ina namna ya kuchukua vitu ikapeleka katika mwelekeo ule ule ambao watu wako nao. Tunasema ni uvumi. Kile ambacho kinavuma hususan kwenye hizi zama za mitandao ya kijamii huwa kinatoa room, kinatoa chumba cha watu kukichukua na kupita nacho. Kwa hiyo kuna kuvuma, mtu kuhitaji kuvuma akapita na kitu ambacho kipo kwa huo wakati, lakini kuna mtu pia kutumia mtandao wa kijamii kufikisha kile ambacho yeye anaamini kwa huo wakati kina nafasi ya kufikishwa. Kwa hiyo ukiangalia Barbara Gonzalez yeye amezungumza, inawezekana amezungumza kwa watu wote, lakini kila ambacho huwa kinazungumzwa kwenye mitandao, kila mtu huwa kuna namna inamgusa, yani kwa namna yake. Wapo watu ambao wanaandika maandiko kuhusu maisha, huwa watu wanachukua wanayaweka kwa upande wao, kwa maana hiki mimi kimenigusa. Na ukiangalia hiyo imekuwa posted, manake limechapishwa hilo chapisho, alafu Clatous Chota Chama amechukua uamuzi kwanza wa kuli screenshot kwa maana ya kulipata, alafu kwenda kulipandisha katika mtandao wake. Kwa hiyo maana yake unaona moja kwa moja kile ambacho kimeandikwa kinamgusa yeye kwa namna moja ama nyingine. Yawezekana katika maisha yake ya kawaida au kwa hiki ambacho kimetokea kwa Simba. Na hii inawapa watu nafasi ya kuunganisha hayo matukio, kwa sababu kuna kitu kimetokea kinachomhusu yeye na moja kwa moja kinahusiana na kile ambacho yeye anakidai, kwa maana ya haki yake, labda akiamini yeye sio sehemu ya Simba kwa msimu unaokuja, au kuna kitu alikubaliana apewe na hajapewa, na ameamua kufanya hiki ambacho kimetokea, na mwisho wa siku ameona huo ujumbe kwa maana ya unamuhusu moja kwa moja kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo naamini kuna kuguswa kwa namna yake yote. Hata naamini hata wewe binafsi huo ujumbe ambao umeandikwa kuna namna inawezekana ukawa umekugusa pia.
Kuna baadhi ya watu wanalaumu kwamba Chama amekuwa ni mtu mwenye drama inapofika nyakati za usajili ni drama. Tunaweza tukaanza kuamini hivyo kwamba Chama anapenda hizo kiki kwenye nyakati za usajili, kwa maana mtu ambaye anapenda awe anawika kipindi cha usajili.
Mchezaji yote mzuri, mchezaji yote bora, lazima kwenye kipindi cha usajili watu watengeneze namna ya kutengenezewa thamani. Inawezekana kwa mchezaji mwenyewe kutaka au kutokutaka. Yaani ukishakuwa mchezaji wa kiwango fulani, basi kipindi hiki cha usajili wewe lazima ukubaliane nacho. Itategemea tu mkataba wako unazungumza vipi. Sasa ukiangalia issue ya Chama imeenda kuchukua taswira kubwa ni kwenye mkataba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba vuguvugu kubwa limetokea huko. Tofauti na pia ipo ya Mayele, umesikia hata kuhusu Mayele yeye mwenyewe akihojiwa. Yaani inakuonyesha kabisa kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo wachezaji ambao wana profile kubwa, wana ubora, wameshathibitisha ubora wao, huwa kwenye nyakati kama hizo wanakuwa dili, kwa maana ya ima klabu aliyokuwa nayo imuongezee maslahi ili aendelee kubaki, au amuongeze pia na mkataba, au imuuze kutokana na ofa ambazo zitakazokuwa zimekuja. So kitu rahisi eti kusema hakuna timu ambayo labda inamhitaji Chama, yani kwa ubora ambao amekuwa nao. Hata hapa hapa tu Tanzania, ukiwagusa labda kama Yanga, Azam, unaona kabisa ni timu ambazo zinaweza kumafford Chama. Kwa hiyo huoni kama wao wanaweza wakakataa kwamba kuihitaji huduma ya Chama. Kwa hiyo Chama hata kama ofa atakuwa nazo nyingi ambazo zinamhitaji, na ni namna tu ya kuona wao wanaweza wakashughulikia hili jambo ili waweze kaa kwenye mazingira mazuri.
Chama, moja ya taarifa ambazo zinaeleza kwamba amesema ana ofa ambayo hajataka kuiweka hadharani kwa viongozi wake. Ofa hii inaweza ikawa ni sababu ambayo inaweza kupelekea sasa Chama kuomba kuondoka Simba kama ana mkataba. Kama hana mkataba basi tukamuona sehemu nyingine.
Ya, ukiangalia mazingira ya ile taarifa kwamba ana ofa wakati anasikilizia ofa ya Simba. Kwa hiyo maana yake inakupa picha kwa tafsira yake yeye hana mkataba na Simba, lakini Simba wao wanadai wana mkataba naye, na Simba wameshakutanaga na hizi changamoto. Unakumbuka issue ya Singano, Messi, Wakati anaenda Azam, Simba walikuwa wanadai wana mkataba naye, wakati huku yeye Singano anasema mimi sina mkataba, na mwisho wa siku mchezaji ndio akawa kwenye hiyo nafasi. Tumezungumza hapo mwanzo awali issue ya Bernard Morrison, namna ambavyo ilivyotokea. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo changamoto kutokana na namna ambavyo wachezaji na vilabu wanakuwa wakikaa kwenye meza, namna makubaliano yanavyoenda. Issue ya Faisal pia imetokana na changamoto ya kimkataba, licha kwa upande wake ilikuwa haionyeshi kwamba hana yeye, ilikuwa inaonyesha anao, lakini namna ambavyo alikuwa anahitaji kuondoka ndio ikaleta hizo tofauti. Kwa hiyo kwa upande wa kile ambacho Chama amekiongea, inawezekana ikawa ni kuwapush Simba pia, labda kuna kiwango wanahitajika wakiongeze ili abaki. Sasa hizo sasa ndo hapo akili za kucheza na kama nilivyokuambia kipindi hiki cha usajili wachezaji huwa wanatafutiwa namna ya kuongezewa thamani ima na wanaowasimamia au na baadhi ya maeneo. Unaweza ukaona hili la Chama upande wa pili kwa maana ya Yanga mashabiki, namna ambavyo wamelichukua wanalipa issue. Haji Manara unaweza ukarejea kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti kipande akiwa anamvisha kamba Clatous Chota Chama, wakati huo yeye akiwa yuko sehemu ya Simba. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia huwa vinachagiza, vinaongeza pressure, msukumo ili vitu viweze kutokea. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana Chama anahitaji kusalia Simba, lakini hii inatumika kama ni sehemu ya yeye kuongezewa thamani ili aweze kupata kile ambacho anakihitaji.